Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji tena msikilizaji wetu, kipindi chetu kizuri tunachokwenda nacho cha tafakari ya siku. Ninayesema nawe ni mtumishi wa Mungu Hellen Sogia, na siku ya leo Bwana ametupa neno la kutafakari kutoka katika kitabu kile cha Marko sura ya 12 kuanzia mstari wa 13. Nami nitasoma. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari nione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabu sana. Tafakari yetu ya leo inatutafakarisha kuhusiana na mgawanyo wa kiutendaji katika maisha ya mtu juu ya Mungu. Kutokujua ama kutokusimamia mgawanyo wa kiutendaji katika maisha yangu kutanifanya nitafikiri naenda sawa, kumbe siendi sawa. Hapa tunaona hawa walipa kodi wakiwa wanamjaribu Yesu, wakimuuliza habari ya kulipa kodi. Au Mafarisayo wanauliza habari ya kulipa kodi, wanauliza habari ya namna ya kutenda katika mwili, yale yanayohusu maisha ya kila siku, kama kuna haki ya kuyafanya hayo, kwa maana kulipa kodi kwa Kaisari. Ama tuache tu, si tushike torati tuendelee tumwabudu Mungu. Yesu akawaambia, ya Kaisari mpeni Kaisari. Mungu ametupa mwili, nafsi na roho. Nafsi ina sehemu yake ya kiutendaji, mwili una sehemu yake ya kiutendaji, na roho hali kadhalika. Ili mradi tuko duniani tunaishi na tumepewa mwili kuishi, akili kufikiri na kutafakari, macho kuona, mikono kugusa, miguu kutembea, na kinywa kunena, masikio nayo kusikia. Pua ziliwekwa kunusa. Kila kitu katika mwili kina kazi, na kwa sababu kina kazi, kazi yake inatakiwa itekelezwe. Hauwezi ukakaa ukasema mimi nimeokoka, kwa hiyo sasa hivi naishi katika roho tu. Mungu ana haja ya roho tu. Siku moja nikasema na wamama fulani, nikiwa nafundisha habari za jinsi gani mwanamke apasavyo kukaa na kuonekana mbele za Mungu. Nikataja maeneo ya mwili, nikataja mambo ya mavazi, nikataja mambo ya muonekano na mambo mengineyo. Mmoja akainuka akauliza, oh, mbona mimi ninavyofahamu na tulivyofundishwa ni kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia, ana haja na roho. Mungu ana haja na roho, maana mwili ukifa unabakia hapa hapa. Nikamuuliza swali, naomba ukanionyeshe ama ukanisaidie kufahamu ni kipi kinaenda kwenye hukumu. Je, uliiona roho ikitenda dhambi au ni mwili ndio unatenda dhambi? Tunapozungumza habari ya zinaa, uliiona roho ikienda kutenda zinaa ukaiona, ama ni mwili unatenda? Na kwa matendo yetu tutahukumiwa, na kwa maneno yetu tutahukumiwa ama tutahesabiwa haki. Matendo yanatendwa katika nini? Katika mwili. Kwa manake nitapokea hukumu nafsi yangu itakapokwenda kusimama mbele za Mungu kutokana na yale ambayo mwili uliyafanya.
Hata kuzuia roho ikashindwa kujiwakilisha mbele za Mungu Baba. Basi na wakaelewa. Sasa hawa watu hawa wanaanza kumhoji Yesu kwenye masuala kama hayo hayo, wakijaribu kumuuliza kuhusiana na kulipa kodi. Lakini tunaona hapa kwamba Yesu anawajibu kuhusiana na kulipa kodi ya kwamba ni sharti na ni lazima, kwa sababu ni ya Kaisari, apewe Kaisari. Maanake ni kitu gani? Apewe Kaisari haki yake. Maanake ni nini? Haki yangu ndani ya Kristo nitaipokea kupitia yale nitakaokuwa nimeyatenda katika haki. Mwingine anasema ya kwamba matendo yetu hayatuhesabii haki. Kwa matendo yetu tunahesabiwa, kwa sababu mkono wangu utainuka, utatenda, utachukua kitu cha mtu, naenda kuhesabiwa hukumu kupitia kile ambacho mkono ulifanya. Je, mkono ni nini? Mkono ni mwili. Lakini ilikuwaje mpaka mkono ukaenda ukashika ukachukua mawazo kwenye nafsi? Nafsi ilihusika. Kwa hiyo nafsi inaenda kutoa hesabu ya kile ambacho kiliufanya mwili ukafanya. Sasa katika kuishi kwetu hapa duniani, yale ambayo yatatupeleka kwenye hukumu na yale yatakayotuhesabia haki katika ufalme wa Mungu ni yale ambayo yatokanayo na nafsi ilivyoamua, hata mwili ukatekeleza. Mwili umebaki kuwa mtekelezaji wa kile kinachoamriwa na nafsi ama agizwa na nafsi. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu ni vizuri tukatambua ya kwamba neema ya Mungu iko juu yetu kwa ajili ya kutuwezesha kuyatenda na kuishi yale yatupasayo kuyaishi, kuyatenda hapa duniani. Ndio maana kodi unatakiwa kulipa. Sasa nafanya biashara, ninapokwepa kuilipa ile kodi ni dhambi, ni dhambi. Ujanja nitakaotumia kukwepa kulipa kodi ya Kaisari, kodi ya serikali, kwa maana TRA, ni dhambi. Chochote kile ambacho kinachotakiwa kufanyika halali yake na ukakifanya, ndio unaenda kuhesabiwa haki katika kufanya hayo. Maana ni katika hayo ndio uko hapa duniani unaishi, na katika maisha yako yanaendeshwa na hayo. Kwa manake ni wajibu wangu kuyatekeleza. Sasa huwezi kusema kwamba mimi nitaabudu katika roho na kweli, nitabubujika, nitamwimbia Mungu, alafu huku we mwizi kwa kuibia watu fedha zao, we mwongo kwa kuwatapeli watu mali zao, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ya Kaisari apewe Kaisari. Yale ambayo tunayoyaishi hapa duniani yanayotutaka sisi kuyatekeleza, ndiyo haki yetu itatokana na kutekeleza kwetu. Haki yetu haitatokana na kwamba tu niliabudu katika roho, nilibubujika katika kunena kwa lugha, niliimba, nilihubiri. Haitatokana na hiyo tu, bali itatokana na maisha yangu ya kila siku. Kila itwapo leo, siku yangu inaandikwa katika ufalme wa Mungu kutokana na yale ambayo ninayoyafanya, na ninayafanya kwa ajili ya nani? Ninavyomtendea ndugu yangu, ninavyofanya na kuishi kulingana na sheria na kutii. Napoambiwa kutii sheria ya Mungu ni ipi? Sheria ya Mungu ni ipi? Itakapotii sheria ya serikali, itakapotii sheria iliyowekwa mahali ya kazi, tumekubaliana, mimi nimekuja kutafuta kazi, nimeajiriwa, tumekubaliana, ama nimeagizwa baada ya kukubali kazi kwamba kuingia kwangu kazi nitakuwa ni saa 1 na kutoka kwenda lunch saa 7. Mimi naingia saa 1, alafu naweka koti langu nyuma ya kiti kuonyesha kwamba niko hapo hapo, nazunguka zunguka kwenye ofisi zingine nikifanya shughuli. Kumbe nimeshafika Manzese kwenye shughuli zangu. Nimeiba muda wa mwajiri, mi mwivi. Naenda kutoa hesabu ya wivi, kuiba muda wa watu ambaye nilitakiwa kufanya kazi yake. Kwa sababu ikifika mwisho wa mwezi sitamwambia yule mwajiri kwamba usinilipe hela siku fulani kwa sababu nilitoroka kazini. Unachukua hela yote kwa kuonyesha kwamba ulikuwa kazini, lakini haukuwa kazini. We ni mwivi. Unaagana na mtu mkafanye kitu, Alafu bila kujali huendi na usemi na utoe sababu, we muongo. Hata kama kuna kitu kilikushika, lakini kwa upande wa pili wa pazia we muongo, maana mliahidiana hukutimiza. Sasa ulitakiwa utoe taarifa kwake ya kwamba sikutimiza ama sitatimiza kwa sababu hii. Hata kama ilitokea dharura alafu ikakulazimu kutokwenda na ukawa huna namna ya kuwasiliana naye, Mungu akikupa neema ya kuishi, unapoipata hiyo neema ya kuwasiliana naye, toa taarifa. Usipotoa taarifa, we unaingia kwenye fungu la waongo na dhambi hiyo utaikuta. Sasa ni mifano hiyo miwili tu. Umepewa pesa uende dukani, mfano wa tatu, ukanunue kitu, ukaambiwa hichi kitu ni shilingi 3,000, kumbe ukaenda ukakikuta 2,500, ama ukabagaini ukauziwa 2,500. 500 ile utakiwa urudishe kwa mwenyewe, sio yako. Hata kama wewe ndio ulibagaini, lakini ile pesa si yako, irudishe, alafu mwenyewe ndio akwambie chukua basi uende nayo. We mwivi, sio mwaminifu. Sasa ukiangalia haya ni mambo ambayo tunayoyaishi kila siku na yametujengea mazingira ya kuhalalisha vitu fulani fulani ambavyo sio halali yetu. Lakini neema ya Mungu itutoshe katika tafakari yetu ya leo ambaye Bwana ametupatia, na tukatambue ya kwamba sisi ni wawajibikaji katika maisha ya hapa duniani, na wajibu wetu wa hapa duniani tuutekeleze, na ndiposa tutakwenda kutoa hesabu ya kuwajibika katika ule wajibu tulitakiwa kuwajibika nayo hapa duniani. Ndio maana hawa wakaambiwa hiyo pesa ni ya nani? Sura ya nani? Ya Kaisari. Mpeni Kaisari iliyo ya Kaisari. Kile kinachotakiwa kufanyika na kifanyike kama kinavyotakiwa. Usidoji, usikimbie, usifukie, usidanganye, usizembee na kadhalika. Biblia inasema amelaaniwa afanyaye kwa ulegevu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ipi? Chochote kile ambacho kinakupasa kufanya kwa usahihi, ufanye kwa usahihi. Sio kazi ya Mungu sio kwenda kuhubiri tu, ni kile ulitakiwa kufanya. Hiyo ni kazi ya Mungu. Usipofanya umekosa. Wacha neema Mungu itutoshe, maana katika hayo bado tumekamatwa. Na leo hii tukamwambia Bwana aturehemu, atusamehe, alafu tukaanze naye tena, alafu tukachunge maisha yetu katika maeneo hayo ili Bwana aweze kututendea, na tukamwombe Roho Mtakatifu atusaidie ili tukayatimize hayo. Mungu wangu na Baba yangu, wewe ni mwaminifu. Tuko mbele zako. Leo umetuletea tafakari nyingine ambayo inatuingiza katika kutengeneza. Nasi tuko mbele zako, kwanza tunatubu, tunaomba rehema katika yale ambayo tumeyafanya. Hatujawa waaminifu kwako katika matendo yetu, maneno yetu na katika vyote katika maisha yetu. Tumekuwa tukifanya yasiyostahili, tumekuwa waizi kwa mujibu ya maelezo ambayo Bwana umesema nasi asubuhi ya leo. Tunakabiliwa na hatia ya wizi, uongo, husuda na mambo mengineo mengi na kutokuwa waaminifu. Mungu wangu na Baba yangu, twaomba rehema zako, naomba ukatusamee, ukatutakase kwa damu yako takatifu, na siku ya leo ukaanze nasi tena kwa upya, ukitufutia makosa yetu na kutujenga kwa upya tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, tunaomba upya huu ukawe pamoja nasi na Roho Mtakatifu ukatuumbie kitu kipya ndani yetu na ukatuongoze kuanzia sasa, katika jina lako Kristo Yesu. Wacha siku ya leo ikakutukuze katika maisha yetu, katika eneo hili ambalo Bwana umetukomboa na kutuokoa katika jehanamu ya moto. Katika haya neema yako itutoshe na kwa utukufu wako Baba, katika jina lako Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako, amen. Mungu akubariki sana kwa kwenda pamoja nasi.